Baba, katika jina la Yesu na kwa damu takatifu ya Yesu Kristo, tunaomba Bwana wa majeshi ukabariki neno lako, ukawabariki watu wako wanapolipokea, likawainue na likawatetee katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana neno lako likatuinue na likatupeleke kiwango kingine. Hapa kuna wazazi, hudumia maisha yao. Kuna watoto, hudumia maisha yao. Kuna wanafunzi, hudumia maisha yao. Na kuna wazee, hudumia pia maisha yao. Naomba Bwana ukahudumie watu wako. Kuna wale ambao wana connect katika mitandao, wanatarajia kupata kitu kutoka kwako. Tunaomba Bwana kupitia neno lako ukawatetee na ukawawezeshe. In Jesus name we pray. Amen. Mpatie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Unajua nimehubiri hubiri mpaka naangalia vile vitabu nilikuwa nivihubiri nimevigusia gusia, so wacha niweke mkazo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kuna kitu kinachoitwa kukua rafiki ya Mungu. Haleluya. Being a friend of God. Kufanyika rafiki ya nani? Ukishafanyika rafiki ya Mungu, huwa Mungu anaanza kushughulika na maisha yako in a supernatural way. Haleluya. Ukiwa rafiki ya Mungu, hata kama wewe ni mkulima wa kawaida, ukulima wako huwa sio wa kawaida tena. Unakuwa monetized. Haleluya. Nitakuelezea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa rafiki ya Mungu, hata kama wewe ni mzazi, watoto wako wanakuwa sio wa kawaida. Jina la Bwana likapewe sifa. Wewe ukiwa rafiki ya Mungu, hata kama wewe ni mwanabiashara, biashara yako sio ya kawaida tena. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Si utuandalie kitabu cha Kutoka 3:4 utusomee kwa jina la Yesu. Kutoka 3:4.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. 6. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, mimi Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Amen. Mungu anakuwa rafiki ya Ibrahimu. Haleluya. Wao wakiwa marafiki, uzao wa Ibrahimu uko kwenye viuno vyake bado. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Miaka inasonga, Mungu anakuja anamtembelea Musa ambaye ni kitukuu cha Ibrahimu. Na anamwambia, mimi nilikuwa rafiki ya baba yako Abrahamu. Wacha wewe umesikia habari zake, ni mimi nilimpatia hilo jina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nawaambia, ukifanyika rafiki ya Mungu katika dunia hii yenye shida na tabu, maisha yako sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanyika rafiki ya Mungu katika dunia hii ya njaa, kilio, aibu, masengenyo, chuki, dhuluma, wivu, kila aina ya kifungo, huwa maisha yako sio ya kawaida tena.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, omba pamoja na mimi. Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
jinsi ulivyokuwa rafiki ya Ibrahimu
jinsi ulivyokuwa rafiki ya Ibrahimu
na ukamtembelea Musa kitukuu chake,
na ukamtembelea Musa kitukuu chake,
naomba Baba ukanitembelee na mimi,
naomba Baba ukanitembelee na mimi,
maana mimi ni mwana wa Ibrahimu kwa imani,
maana mimi ni mwana wa Ibrahimu kwa imani,
katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mnaona vile Mungu ni mwaminifu, eh?
Nionyeshe devil worshiper yoyote ama Freemason yoyote ambaye huwa anainamia hizo madhabahu za giza, ameondoka, alafu Lucifer anamfuata anamwambia haleluya, mimi nilikuwa Mungu wa baba yako, ama mimi nilikuwa Mungu wa mama yako, nataka na wewe pia unifuate. Ni wapi imetokea? Ni wapi? Haijawahi na haitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tujue kwamba Mungu ni mwaminifu. Uaminifu wake unaonekana na vizazi na vizazi vyote. Mpatie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ndio maana leo hii kupitia injili hii ya leo unaenda kupokea nguvu na unaenda kupokea kibali na unaenda kupokea neema ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. That is why service ya leo tunaiita divine force. Divine force. Divine force. Yaani uwezo wa rohoni. Mamlaka ya rohoni itakuwezesha kupenya pale ambapo wengine hawapenyi.
Amen.
Nguvu ya Mungu itakuwezesha kupita pale ambapo baba yako hajapita. Pale ambapo mama yako hajapita, nguvu ya Mungu itakuwezesha na utapita.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mama yangu ni Mkatoliki. Haleluya. Huyo Mama Rose ni Mkatoliki. Sasa saa ingine huwa ananipigia, mtumishi wa Mungu, tulikuwa na tumeenda mahali nikakula maandazi, tumbo la niuma. Mama kachukua maji na kikombe. Akaenda anachukua maji na kikombe. Niko nayo mtumishi. Piga magoti. Bwana Yesu asifiwe. Omba na mimi. Tukimaliza nasikia sema mwachilieni huyo ni mama ya nabii. Out. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya nusu saa anatuma sadaka confirmed. Mtumishi wa Mungu, nimepona. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Kwa nini? There is a divine force. Hata na wewe siku ya leo pokea hiyo neema, pokea hiyo nguvu. Popote utakapokanyaga, iwe kuna jambo limekwama kwa sababu yako, likakwamuke.
Amen.
Kwa ajili yako nuru ikapatikane.
Amen.
Kwa ajili yako watoto mayatima wakale.
Amen.
Kwa ajili yako wazee wakale na wakanywe.
Amen.
Kwa ajili yako watoto wakasome.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Divine force. Divine force. Yaani Mungu akiwa rafiki yako anashughulika mpaka na ile biashara yako. Anashughulika mpaka na watoto wako.
Amen.
Anashughulika mpaka na nywele yako.
Amen.
Mungu akiwa rafiki yako. Ndio maana Mungu anafanyika rafiki ya Musa. Anaanza mpaka kumpangia Musa jinsi ya kufanya na ile fimbo aliyokuwa nayo. Ujue ile fimbo haikuwa ya Mungu. Fimbo ilikuwa ni ya Musa. Haleluya.
Amen.
Mungu anamuuliza Musa, uko na nini mkononi mwako? Musa anasema niko na fimbo. Anamwambia iweke chini. Fimbo inageuka inakuwa nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fimbo yako leo ni imani yako. Fimbo yako ni nini? Imani. Na hiyo imani yako imekufa bila matendo. So matendo ni kunyoosha huo mkono. Nyoshe. Haleluya. Nataka tuombe, nyosha huo mkono kuelekea madhabahuni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Maandiko yanasema wazi
Maandiko yanasema wazi
ya kwamba ukifanyika rafiki ya mtu,
ya kwamba ukifanyika rafiki ya
chochote kilicho chake kinakuwa miliki yako,
chochote kilicho chake kinakuwa miliki yako,
na kikifanyika miliki yako inakuwa ni baraka ya milele.
Na kikifanyika miliki yako inakuwa baraka ya milele.
Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
mkono wangu huu nimekukabidhi wewe,
mkono wangu huu nimekukabidhi wewe,
kwa uwezo wa mamlaka yako nitasimama imara.
Kwa uwezo wa mamlaka yako nitasimama imara.
Patie Yesu makofi mazuri. Ukiwa wewe ni mtoaji, Mungu ataanza kukuamini. Najua wewe unamwamini Mungu kwa sababu umejitoa kwake. Haleluya. Ndio Mungu aanze kukuamini, anza na wewe kukuwa mtoaji. Utashangaa vile Mungu ataanza kukuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu kabla ambariki Abrahamu jina la kuwa baba wa mataifa, anamwambiaje? Nitolee mwanao. Nitolee huyo Isaka, huyo wa kipekee, huyo wa ahadi. Ilikuwa ni Mungu anapima kama je, naweza nikamwamini Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. So siku yoyote unapoomba, Bwana natamani niwe karibu na wewe, Mungu ataanza kukwambia anza kutoa. Hii ni kwa wewe ambao utatamani kuwa karibu na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo the moment umeanza kutoa mbele za Bwana, ataanza kukuamini. Ukianza kujitoa kwa ajili ya kazi yake, ataanza kukuamini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilianza kujitoa, angalia, nimeanza kuaminiwa mpaka na wengine ni majirani zetu. Huyu ndugu yangu tumecheza naye tukiwa wadogo, huyu tumecheza naye tukiwa wadogo huyu. Bwana Yesu asifiwe. Tumecheza naye tukiwa wadogo, sikudanganya. Eti leo hii amekuja kwa sababu ya nuru ya injili iliyowekwa ndani yangu. Kwa nini? Nilijitoa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mama yake pale ametulea tukiwa watoto wadogo. Haleluya. Leo hii amekuja kuisikia injili iliyowekwa ndani. Kwa nini? Nilijitoa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka Mungu akuamini, kuwa mtoaji. Ukisikia ujitoe kwa uimbaji, anza, atakuamini na sauti ya kimataifa. Ukijisikia hiyo fedha yako uanze kumtolea Mungu, utashangaa ule utajiri atakao kuamini nao. Bwana Yesu asifiwe. Hao watoto wako ukiwatoa waanze kumtumikia Mungu, utashangaa vile watoto wa watoto wako watainuliwa na kuheshimishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mnajua Yusufu yule aliyefungwa gerezani, si aliinuliwa akakuwa mtu mkubwa? Siri, Yusufu si aliinuliwa akawa mtu mkubwa? Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni nini kilichofanyika? Kilichofanyika ni kwamba babu yake alikuwa ni Yoshua. Yoshua yule aliyelisimamisha jua. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua aliyelisimamisha jua alikuwa ni babu ya Yusufu. Nenda ukasome Biblia utaona. Na hawa watu walikuwa na uwezo wa kucontrol mwezi na jua. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua kuna kitu alikifanya mpaka leo kalenda zetu zilibadilika. Alifanyaje? Pale aliponena na mwezi akauambia mwezi simama na jua lisimame. Hapo aliinterfere na mwezi wa February. Ndio maana leo tuko na kitu kinachoitwa leap year. Haleluya. Sijui kama mko pamoja na mimi. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Glory be to God. Mpatie Yesu makofi mazuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa maisha yako kuanzia leo, yoyote ambaye anakuwa anajifanya rafiki lakini ni mnafiki, anawinda watoto wako, anawinda anga yako, anawinda uhai wako, Mungu akampige pigo la kumfunua wazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yoyote ambaye anakuzunguka kama nyoka, anasubiri muda wa kukumeza, na wewe unamwamini kabisa, Mungu akampige kwa pigo la wazi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Inatajwa, ukuu wa Mungu kaambatane na wewe. Popote pale nyayo za miguu yako zitakapokanyaga, jinsi ninavyokanyaga katika madhabahu haya na jinsi ninavyokaa katika kiti hiki, Mungu akakuheshimishe katika
jina la Yesu Kristo.
Mungu akakupe neema katika
jina la Yesu Kristo.
King Jesus haya. King Jesus haya. Mmechoka, mmechoka. Hamsikii sauti zimepunguza volume. Haleluya. Mpatie Yesu makofi mazuri. Sasa hii sauti zimepunguzwa nguvu. Eti haya. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanyika rafiki ya Mungu, kuna vitu vingine huwa vinaanza kujitenga na wewe. Haleluya. Naomba sasa niwe deep, nianze kupenya ndani zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ukiwa rafiki ya Mungu, kuna kitu kinachoitwa mauti huwa inaanza kujitenga na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mauti huwa inajitenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mauti ya uharibifu haitakuwa sehemu yako.
Amen.
Ndio maana Yesu alikuwa akiwaita wale rafiki zake waliokufa, alisema amelala. Hakusema amekufa, alisema Amelala.
amelala.
Bwana Yesu asifiwe. Msihuzunike maana Lazaro amelala tu. Kwa nini? Lazaro alikuwa ni rafiki ya Yesu to some extent where Jesus extended his life upon Lazarus. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamwita Lazaro, anamwambia toka. Lazaro anasikia na anatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa Yesu hata kifo hakina mamlaka. Haleluya. Ukiona mtu anaogopa kifo, hajamjua Yesu, hajakutana na, hajatembea na Yesu mpaka wakawa kitu kimoja. Mfano mzuri wa Biblia ni Petro. Petro anafika mahali Yesu anahukumiwa, Petro anamkana Yesu. Anaambiwa huyu hata kutembea ni kama Yesu. Petro anasema haki ya Mungu, Mungu mmoja, simjui huyo mtu mnamsema. Haleluya. Petro aliapa. Ama naongea uongo? Naongea mambo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Petro anasema, anaambiwa hata kutembea hapana, hata kuongea Bwana. Anasema hata kwanza, labda hata Petro alibadilisha kutembea. Mimi natembea hivi, mimi natembea hivi. Haleluya. Yeye alikuwa anatembea hivi, mimi lakini natembea hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini angalia, Yesu anaketi mezani na Petro, anamuuliza Petro, je, kweli wanipenda? Petro anasema Bwana nakupenda na unajua. Yesu anamuuliza tena Petro, je, wanipenda? Anasema Bwana unajua ninakupenda. Yesu anamuuliza Petro mara ya tatu, je, Petro unanipenda? Petro anamwambia Bwana unajua kabisa ninakupenda. Petro anaambiwa na Yesu, basi lisha kundi langu la kondoo. Kuanzia hapo Petro anakuwa kitu kimoja na Yesu. Petro inafika wakati wa kusulubiwa kwake, haogopi. In fact anawaambia, naomba munisulubishe juu chini, msinisulubishe position same ambayo mlimsulubisha Kristo wangu. Haleluya. Kwa nini? Amekuwa rafiki ya Yesu mpaka kifo akimshutua, akimwogopeshi. Haleluya. Mimi kuna wakati nilikuwa nikishikwa na ugonjwa ninababaika. Kuna wakati kichwa kingeniuma ningestuka. Kuna wakati ningetembea nikasikia nimedungwa kidogo, ningeanza kuangalilia maisha yangu vile ninavyoelekea. Bwana Yesu asifiwe.
Endapo ningeshikwa na kaugonjwa kakaniweka kitandani wiki nzima, ningeanza kuomba maombi ya kutubu nisife. Haleluya. Lakini the moment mbingu ilinitembelea na Yesu Kristo akawa rafiki yangu, hata kichwa kizunguke shauri yake. Haleluya. Hata tumbo litoke hapa lije kwa sikio shauri yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata figo itoke hapa ije huku kwa kipaji shauri yake. Si mwenyewe kujichokesha, si muda wake itaregea. Haleluya. Listen to me. Wakati wewe ni rafiki ya Yesu, hata pakatokea itilafu kwa kiungo cha mwili wako, anaweza akakiregesha na akarekebisha. Haleluya. Ndio maana Yesu anakuja kushikwa na pako na wanafunzi wamekasirika. Mmoja akachomoa upanga akakata sikio, Yesu akaliokota. Na hivyo ndivyo figo yako inarekebishwa kwa kazi yake. Hivyo ndivyo mapafu yako yanarekebishwa. Hivyo ndivyo ubongo wako sasa unarekebishwa. Hivyo ndivyo damu yako inatakaswa. Mimi ninapinga hiyo growth. Haitaendelea kuwa growth, kwa sababu hakuna growth kubwa kuliko Yesu. Mimi ninapinga huo ukimwi katika damu. Napinga huo ukimwi katika damu, maana hakuna gonjwa linalostahimili nguvu ya damu ya Yesu. Mimi niko hapa nikiwa ninakuambia Yesu anaponya magonjwa. Nikikwambia anaponya ni kwa sababu nimeona akiponya, ni kwa sababu nimeona akitakasa, ni kwa sababu nimeona akitenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna ugonjwa wowote mahali popote, unaisikia sauti hii ambayo inahubiri injili ya Yesu kutoka katika mipaka ya Kenya, ugonjwa huo ukateketee, ugonjwa huo ukateketee, watu wa Mungu wakapone, watu wa Mungu wakapone, watu wa Mungu wakapone. Naachilia anointing ya uponyaji, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya ngozi, magonjwa ya mifupa, magonjwa katika viungo yakateketea, yakaachilie watu wa Mungu. Magonjwa ya mapafu, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kupooza, magonjwa ya kutupiwa, magonjwa ya kujileta, yakobokoseteleba leketelebabosataya mantetetetetetea lakataya babosataya. Nguvu ya damu ya Yesu ikaachiliwe katika anga. Nguvu ya damu ya Yesu ikaachiliwe katika anga. Pakawe na mlipuko wa uponyaji, pakawe na mlipuko wa uponyaji, mlipuko wa uponyaji, mlipuko wa uponyaji, mlipuko wa uponyaji. Kuanzia leo wakasahau magonjwa, magonjwa wakayasahau, magonjwa wakayasahau, magonjwa, magonjwa yakafunge virago, yaende kuzimu, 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 yaende kuzimu. Malaika wa Mungu wako hapa. Angels of God are here. Malaika wameshuka. Weka Viti pamoja, weka viti pamoja. Malaika wameshuka, nguvu imeshuka. Mantetetetetetete laka baba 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 baba. Upepo wa mahali hapa ni moto, pumzi ya mahali hapa ni moto. Yeah! Moto, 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 moto. Huduma yake inafunguliwa. Angalia, nguvu ndio hiyo, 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 nguvu ndio hiyo. Pa, pa, pa. Anointing, anointing, anointing. Kuna nyoka ninaiona katika anga. Hiyo nyoka naikamata, hiyo nyoka naikamata, hiyo nyoka naikamata, hiyo nyoka naiteketeza. Ona hiyo nyoka inateketea, huduma yake inaachiliwa, huduma yake inaachiliwa, huduma yake inaachiliwa. Nyoka inateketea, nyoka inateketea, nyoka inateketea. Kiti inabebesha moto, kiti inabebesha moto, anga ni moto. Huduma yake ndio inafunguliwa. Viwango vya kimataifa, viwango vya kimataifa, viwango vya kimataifa, viwango vya kimataifa, viwango, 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 viwango vya kimataifa, viwango vya kimataifa, viwango vya kimataifa, viwango vya kimataifa. Pokea ndio hiyo neema, pokea ndio hiyo neema, pokea ndio hiyo neema, pokea, pokea ndio hiyo, pokea ndio hiyo, pokea ndio hiyo, pokea ndio hiyo. Walichokulisha kitapike sasa, maagano yote waliokulisha uyatapike. Na hesabu 1 mpaka 7. Ikiwa mimi ni nabii wa Bwana, na ikiwa Mungu ameniita, na ikiwa Mungu amenipaka mafuta, anaenda kukombolewa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Out! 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 Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto. Moto, moto, moto. Moto, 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 moto.
Ulitupatia mamlaka na neema na ukatupea nguvu ya kugeuza maji kuyafanya kuwa damu yako. Yesu, umeshuka mwenyewe na imekupendeza ukawakomboe watu wako. Imekupendeza ukawafungue na ukawainue. Imekupendeza ukawabariki na ukawapeleke kiwango kingine. Naomba Mungu, ninapowabariki watu wako, ninapoachilia neema juu yao, maisha yao yasiyo ya kawaida, hata na kwangu ukaanze na kwangu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba roho lolote la kigeni, anga yoyote kutoka kuzimu, baharini, milimani, ikakamatwe kwa nguvu zako, watu wako wakakombolewe na watu wako wakapone. Yoyote aliyepokonywa baraka zake, iwe ni nyota, ikaregee. Yoyote aliyefungwa kwa huduma yake ikaachiliwe. Nafanya vita na kila uchawi uliozikwa, nafanya vita na kila maneno ya kichawi na devil worshiping fraternity ikapigwe radi na nguvu za damu yako Yesu Kristo zikanene mema kwa anga. Nimeabariki maji haya na
Baba, katika jina la Yesu, neema imeshuka kwa watu wako. Hayo sio maji ya kawaida, ni nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Anza kuwakamata wakuu wa anga, anza kukamata kila falme.
Anza kukamata kila vizuizi Baba, anza kukamata kila madhabahu. Nimenyosha mkono wangu juu, nimenyosha mkono wangu juu. Anza Mungu kushughulika na maisha yao. Anza Baba kuteketeza mapepo, anza kuteketeza uchawi, anza kuteketeza falme za giza, anza kuteketeza kila laana, anza kukamata kila anga, anza kuzipiga moto, moto wa damu ya Yesu Kristo. Baba, ukaguse watu wako, shuka mwenyewe Baba, ukatembelee watu wako katika jina la Yesu Kristo. Naomba Baba ukatembelee watu wako. Naomba aliye mgonjwa akapone, aliyefungwa na laana zikamwachilie, aliyewekewa kizuizi kikaondoke, aliyewekewa pingamizi ikaondoke, aliyewekewa limitations ikaondoke.